Changamoto moja ipo iliyokuwepo ambayo ni kubwa zaidi ni suala hili la udhalilishaji na ubakaji. Jamani, tukae na watoto wetu tuwaangalie. Watoto wetu tuwalee kwa mapenzi. Tusichukulie kila kitu easy, hususan watoto wetu mabalehe na wale wali. Sasa hivi tumeona kwenye mitandao mtoto wa kike anatongozwa na mtoto wa kiume. Kauli imetumia si nzuri, lakini naomba tuko wazi hapa, tuwekane wazi. Samahanini sana kwa nitakayemkwaza. Kuna lugha ambayo inatumika, mtoto wa kike anaambiwa na mwanamume wake au mwanamume ambaye yuko pembeni huku, jipige picha kama ulivyozaliwa alafu nitumie. Wewe unakaa naye ndani, hujui kama mwanao kashaituma hii picha. Mwanamume huku akishaiona tu anamwambia kesho njoo, hujaja kesho tukafanya mambo yetu na kurusha. Mtoto anaenda. Anamtumilia yeye mpaka inafika wakati anaanza kutafuta na gurupu lake. Anamwambia leo kuna rafiki zangu wanne wanataka kustarehe na wewe. Ukiwa hujaja na kurusha. Kwa hivyo yeye akiambiwa anarushwa yeye anakubali kwenda. Kila akiambiwa anarushwa yeye anakubali kwenda. Jamani, tukae na watoto wetu tuzungumze nao. Mtoto wetu wa kike, wanawake tupo, tuzungumze na watoto wetu. Watoto wetu wa kiume bado wanatumiliwa. Kuna watoto wengi wa kiume tunapokea malalamiko na tunapokea klipu zao, anaharibiwa. Na waharibuji ni wanaume sio wanawake, si ndio? Si ndio? Waharibuji ni wanaume, wanaharibu watoto wa kiume wengine. Kwa hivyo nakwambia tusishangae, kuna kesi imepokea, kuna mtoto ni mlemavu wa akili. Alafu yani huyo mtoto muda kukoga hana, anazunguka majiani. Muda kukoga hana, muda kula hana, yani kila mara anatoka majengo. Kabakwa, nilichoka. Nikasema wewe alombaka alipita njia gani? Yani vile alivyo. Labda alifumba macho. Unajua Sasa mnaweza kuona masihara, lakini mtoto yule unambebesha ujauzito, mfikirie atakuwa vipi. Sisi tuna akili zetu tu, ukipokea ujauzito roho inakutoka mpaka unajifungua uhoi. Uongo kweli? Sasa niangalie mtoto yule anakuwaje mpaka anafikia hatua ya kujifungua. Kwa hivyo ni lazima tuzungumze na watoto wetu ambao wana akili zao. Kama mtoto ambaye hana akili anafanywa vile, je, huyo mwingine ambaye anajielewa, anapiga mswaki kwa wakati, anakoga kwa wakati, anajipamba kwa wakati, huyo atakuwa yuko kwenye mazingira gani? Kwa hivyo ni lazima tukae na watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume, tuzungumze nao uhalisia. Na sasa hivi kesi nyingi zimetokezea, watoto wengi wa miaka 20, 22, mtoto anafungwa miaka 30, miaka 50. Uongo kweli? We imagine mtoto ana miaka 20 anafungwa miaka 30, atatoka na umri gani?
Miaka 50.
Kwa hivyo jamani, tuzungumze na watoto wetu wa kiume. Akimchukua mtoto yoyote ambaye hajatimia miaka 18, huyo amebaka kwa mujibu wa sheria ya mtoto. Tumeelewana? Akimchukua mtoto yoyote ana miaka 17, na time nyingine nikwambie, unaweza ukamwona mtoto ukasema huyo ana miaka 25 kwa sababu chini kajaza, kwa urefu alhamdulillah, na mwili wake ulivyo, we mwenyewe unakwambia njoo. Sasa imagine mtoto yule yuko bwana miaka 16. Na kweli ana miaka 16, kumbe mpuza tu yule. Kwa hivyo ni lazima tukae na watoto wetu wa kiume ambao mabalehe. Hawa kwa kweli mtihani. Hawa watoto wa miaka 20, 21, 19, 18, tunasema mtoto ni chini ya umri wa miaka 18. Akizidi hapo si mtoto tena. Kwa maana hiyo huyu akija akiwa na miaka 18, 19, akimtia mtoto ujauzito ambaye yuko chini ya miaka 18, huyu amebaka kwa mujibu wa sheria gani? Ya mtoto. Kwa hivyo lazima watoto wetu hawa wa age hizi tuzungumze nao. Na watoto wengi sasa hivi jamani, hususan watoto wetu wa kiume, kuna changamoto zimetokezea, watoto wameharibu ndugu zao, mama mmoja baba mmoja. Wewe kesi hiyo unaifanya nini? Kama mama mzazi, kesi hiyo unaifanya nini? Mama akifika mumewe anaingia ndani, hatoki tena chumbani, anawaacha watoto wamelala ukumbini. Mwanawe balehe katoka nje huko kashangalia mapicha ya ex na kila kitu, mapicha ya ngono. Akifika pale namuona ndugu yake yuko ukumbini, anafanya nini? Anamharibu. Wewe uko chumbani umelala na mumeo unastarehe, yeye anamharibu mwanao. Sasa ninakuombeni sana, hatukatazwi tuwafurahishe waume zetu, lakini shughulikia wanao walaze salama ndio uingie chumbani. Tumeelewana? Haya mambo ya kuwakisha kuja mzee Ali, wewe husikilizi lolote zaidi ya ni changamoto jamani.
Kweli.
Akija mzee Ali, wanao sio shalala pale ukumbini, wapeleke chumbani, waeke vizuri, funga mlango wao, alafu ingia chumbani kwako. Lakini unaweka pale ukumbini, mjomba akija wako pale ukumbini, ami akija wako pale ukumbini, kaka akija wako pale ukumbini. Ukumbini wao yeye ndo achukua apeleke chumbani kwao, hata huko chumbani anawaharibu. Kwa hivyo jamani, tuwe makini na watoto, tusitake kutengeneza mengine tukaharibu mengine. Tumeelewana? Na changamoto nyingine inayokuja, natoa reality sio natunga, natoa kwa mujibu wa kesi tunazopokea. Kuna changamoto nyingine, mamama tumezidi uvivu. Lazima hili tulizungumze. Tunatoka mtoto mdogo unamwekea mfanyakazi, wewe mfanyakazi ndo amkoshe mtoto asubuhi, mchana, jioni, amshughulikie kila kitu. Wewe huna muda, mtoto mdogo wa miaka 2 anakoshwa na mfanyakazi. Na time nyingine kama huna mfanyakazi, mwanao mkubwa ndo anashughulikia ndugu zake wote. Jamani, hatukatai, wapeni majukumu wafanyakazi na watoto wenu wakubwa. Lakini kama chupi na vishumizi fua mwenyewe. Mtoto anabakwa wiki 2, wiki 3, baba yumo ndani, mama yumo ndani, mtoto hajulikani kama kabakwa. Jiulize, huyu mtoto kabakwa wapi? Baba yumo ndani, mama yumo ndani, wiki 2 mpaka wiki 3, mpaka mtoto anaanza kutoka kinyesi, hakina tena staha, hakina tena balance. Ndio unajua kusema kumbe daktari anasema huyu mbona ni mzoefu. Wewe ulikuwa wapi? Mtoto wa miaka 4 5 awe mzoefu, au wa miaka 6 7 awe mzoefu. Wewe ulikuwa wapi mama? Manake tunashindwa kuwashughulikia watoto wetu. Mababa time nyingine wako kazini, lakini mama unatakiwa umshughulikie mwanao ambaye muda mwingi unakuwa uko naye. Sasa tatizo linalotokezea, ukimkosha mwenyewe mtoto kama kabakwa asubuhi, jioni unamtia maji, mtoto kimgusa tu sehemu ya siri atakuja juu. Utasema kuna kitu gani, mbona hataki au vipi? Ukimpekua utaweza kugundua, na ukizifua chupi zake utaanza kuona tu ishara za wanaume waliopita. Inawezekana usimjue kama Juma au Ali, lakini ukajua hapa kapita mwanamme. Si tunajuana watu wazima, si ndio? Sasa ufue mwenyewe, uepuke hivyo vitu, uweze kumgundua mwanao na mapema kabla hajaharibika, kabla hajatokezea ile athari ikawa kubwa. Leo mtoto wiki 3 mama yumo ndani hajui mwanawe, kwa sababu unampa ndugu yako mwanao wa juu. Mwanao wa juu akifua chupi atakiona inanyorora, atasema labda kachezea tope ndo nini. Akimkosha kiinuka anamzidi kumpiga makofi, anaona labda hataki kukoshwa. Kumbe kuna changamoto zimemtokezea mtoto yule, wewe hujui. Ninakuombeni sana, ninakuombeni sana, tuwe makini, uvivu tupunguze. Nguo za ndani za watoto wetu, aidha wa kiume aidha wa kike, fua mwenyewe.
Uko hapa, ikiwa haya mambo ya udhalilishaji yapo na yanaendelea, tukawalaumu kina mama au kina baba wakati wanopewa wajawazito au walezi wa wale watoto ikiwa ni wadogo. Maana sasa hivi vijana wengi watoto wana mtoto, namaanisha kwamba yule mzazi ye mwenyewe ni mdogo. Sasa kweli atajuaje kwamba mwanangu kafanyiwa udhalilishaji wakati ye mwenyewe hajui chochote katika yale masuala ya udhalilishaji? Pointi yangu kwamba bila kufahamishwa, bila ya kupita katika shehia wakafahamishwa vipi mambo yanakwenda, vipi utaona dalili za kwamba mtoto kafanyiwa udhalilishaji, itakuwa hatufiki mbele. Wakati yule mlezi wa wale watoto yeye mwenyewe hakusoma na bado mdogo. Mfano kafeli darasa la 7, katafutiwa mume, kapewa mume wenyewe ana miaka 25, mwendeshaji magari ya ng'ombe. Atajua vipi kwamba mwanangu huyu kafanyiwa udhalilishaji? Atajuaje hata kama anafua kila siku kwamba uchafu huu ni wa kesi fulani? Hatoelewa na wala hatojua mpaka ishafika yule mtoto kuharibika zaidi. Kwa hiyo mchango wangu kwamba elimu iendelee kutolewa zaidi ili watu wafahamu kile ambacho kinafahamishwa kila siku. Huo ndo ni mchango wangu.
Very good. Jina lako bwana?
Amir Hassan Amir.